Ni mshukuru sana CAG kwa kuliweka hili jambo wazi, na mimi ni miongoni mwa wabunge ambao nimekuwa nikilalamika muda mwingi kwamba bunge letu ni dhaifu, limekuwa ni tawi la serikali na kwa namna moja au nyingine ni kama vile ni tawi la UVCCM Dodoma. Kwa hiyo kitendo cha CAG ambaye kimsingi CAG ni mtumishi wa bunge, ni jicho la bunge. Tunapomtuma akaone maovu alafu anayaleta, bunge linakaa kimya. Bunge kuwepo kwake kunakuwa hakuna maana. Kwa hiyo kauli ya CAG imekuja wakati mwafaka, na tumezungumza mara nyingi, tulikuwa tukizungumza tunaambiwa kwa sababu sisi ni wabunge wa upinzani, lakini kimsingi bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bunge ambalo limekosa meno, halitekelezi majukumu yake kama bunge. Bunge limekuwa kama ni serikali. Tumekuwa na viongozi wa bunge ambao siku saa zote muda wote ni kuishangilia serikali tu kwa kisingizio cha uzalendo. Lakini wajibu wa bunge ni kuisimamia serikali, kuhakikisha serikali inafuata sheria, inalinda haki za raia, inatunza kodi ya wananchi. Huo ndio wajibu wa bunge. Lakini hivi karibuni tumeona serikali imekuwa ikitumia matumizi ya fedha bila baraka za bunge, imekuwa ikiongeza nyongeza bajeti au kutumia pesa ambazo bunge halijaidhinisha, lakini bunge limekuwa likikaa kimya, kitu ambacho spika wa bunge angekuwa ndio muhimu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa bunge, angekuwa analiongoza bunge kwa weledi na kwa utaratibu kuhakikisha serikali tunaisimamia vizuri, na kuisimamia serikali vizuri itimize majukumu yake ndio uzalendo, kwa sababu ndio sheria ambazo tumejiwekea kama taifa.
Okay, unashauri nini kifanyike sasa?
Ukiwa na bunge dhaifu utakuwa na serikali dhaifu. Kwa hiyo kama bunge litaendelea kuwa dhaifu kama lilivyo, maana yake tunaifanya serikali yetu iporomoke, hatuisaidii serikali. Kinachotakiwa kifanyike ni spika wa bunge kulirudisha bunge katika barabara yake, serikali itimize majukumu yake na bunge litimize majukumu yake. Hicho ndio kitu pekee, lakini vinginevyo hatutakuwa tunaisaidia nchi kama tutakuwa na bunge dhaifu. Bunge linaposema serikali inakosea, haitunzi haki za raia, serikali haitumii pesa vizuri, kodi za wananchi, bunge linatimiza majukumu yake, na huu ndio uzalendo. Sasa tuwezi kuwa na bunge ambalo linapiga vigelegele, linaimba pambio kuisifu serikali, hiyo bunge linakuwa lina maana. Ndio maana anasema kinachotakiwa kufanyika ni bunge lirudi kwenye mstari. Na wabunge wa upinzani tumejitahidi sana kuhakikisha bunge tunarudisha kwenye mstari, lakini tumekuwa tukikamishwa na kiti ambacho saa zote kinapiga mapambio, kinasifia serikali, kitu ambacho ni kinyume ukilinganisha na mabunge mengine duniani ambayo yako serious.